Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu kwenye taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kujalia kupitia sehemu yetu moja tunazungumzia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, asante na chukua nafasi yako kuweza kutazama taarifa zetu mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kocha wa Dodoma Football Club inayopambania kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao, Jamhuri Kihwelo Julio amesema licha ya uwezo wa Burkina Faso Zana Coulibaly ambao ameonyesha hivi karibuni, lakini hawezi kumfunika Shomari Kapombe. Kapombe yupo nje ya uwanja miezi kadhaa sasa akiuguza majeraha ya mguu aliyopata wakati akitumikia timu ya taifa Taifa Stars, ambako klabu yake ya Simba ilichukua jukumu la kumsajili Zana Coulibaly aje kuwa mbadala wake kwa kipindi hichi ambacho yuko majeruhi. Zana ameonyesha uwezo wa hali ya juu kwenye mechi kubwa mbili alizocheza hivi karibuni, akisaidia timu hiyo kupata ushindi kwenye michezo mitatu mfululizo dhidi ya Mwadui Football Club, Young Dar es Salaam Africans, Al Ahly ya Misri. Akizungumza na vyombo vya habari, Julio amesema kuwa watu wasifananishe Kapombe na Zana Coulibaly kwani watakuwa wanamnyima haki ya msingi mchezaji huyo. Nchi nzima inamjua Kapombe na mchezaji wa aina gani, kwa hiyo mnapoamua kumfananisha na mchezaji mwingine muwe na pointi za kutosha. Yule Kapombe atakuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja, atakaba, atafunga na atapiga krosi na atafanya kila kitu uwanjani. Huyo Zana Coulibaly mwambieni atafute mwamba mwingine akacheze, ama namba nyingine akacheze Kapombe atakaporejea. Kwa hiyo haya ni maoni ya mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, lakini pia akiwa kocha, ameweza kuwa kocha katika timu ya Simba Sports Club kwa wakati fulani, Julio Kihwelo kama mnakumbuka vizuri. Lakini yote haya yanazungumza ikiwa ni wakati mfupi ambako watu ama Watanzania wameanza kumfananisha Zana Coulibaly pamoja na Shomari Kapombe ambaye alipata majeraha akiwa na timu ya taifa Taifa Stars, ambako mpaka sasa ni muda takriban kama miezi 6 sasa inaelekea 7 tangu kuweza kuwa nje ya uwanja. Kwa hiyo wakati huu ambako anakaribia kurejea, kumekuwa na maneno ya sintofahamu kuhusiana na uwezo wake pamoja na Shomari Kapombe pamoja na Zana Coulibaly ambaye sasa ndiye amekuwa mrithi wake wa namba kwa muda fulani hapo katika timu ya Simba Sports Club. Yote kwa yote, unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na wachezaji hawa wawili, nani zaidi kati ya Zana Coulibaly pamoja na Shomari Kapombe? Huo utakuwa ni mtazamo wako, mimi sitii neno hapo kuhusiana na uwezo wao, wewe ndio unayefahamu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Ushawahi kumtazama Shomari Kapombe, ushawahi kumtazama Zana Coulibaly, yupi ni zaidi kati ya hawa wawili? Acha maoni yako kuhusiana na hichi kupitia Dream Online TV, lakini usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele itakayokujia. Baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakia wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati. Sasa wengi wamekuwa wakizungumza kunako mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuhusiana na Zana Coulibaly Burkina Faso ambaye kama unakumbuka kwenye mchezo wa Al Ahly yeye ndio ambaye alimwaga maji kabla hajatua kwenye kichwa cha mchezaji John Raphael Bocco na kuweza kumwekea Meddie Kagere ambalo ndilo goli lilokuwa pekee katika mchezo huo, lakini pia akiweza kuonyesha uwezo mkubwa katika michezo miwili ikiwemo Mwadui pamoja na ule wa Young Dar es Salaam Africans uliokuwa watani wa jadi, ambako ndio mchezo ambao wa mwisho kucheza. Lakini mchezo wa African Lyon hakupata nafasi ya kucheza, alipata mapumziko na hata benchi hakuwepo. Kwa hiyo tusubiri kuona yepi yatatokea baada ya Shomari Kapombe kuweza kurejea, na nafasi hiyo itakuwa na mrithi wake ama itakuwaje?